Right, yo. Kwenye E News Big Stories, as I told you, we got Director Ivan. Director Ivan amesema kwamba hajafulia kama watu wengi ambavyo wanadhani mtaani, so ameamua kufanya kazi zake kimataifa zaidi, na hii ni baada ya kuona kwamba video nyingi za Wabongo kazi zinafanana hivi. Yo, ameamua kushirikiana na directors kutoka nje ya mipaka ya Bongo for now ili kufanikisha mapinduzi ya kuleta machupa makali, you know. Alipofuata madirector kibongo bongo na nini, kama aleta Uswahili hivi, umeona eh? So akaamua focus kwenye kile ambacho anakifanya for now. So amepiga story na E News na ameeleza mchongo zaidi.
Sema unaoga sana sasa hivi Ivan, kiasi kwamba yani kazi haziendi, yani kwamba siku hizi umegeuka, badala ya kuwa director mkali Bongo umekuwa mvaaji mkali Bongo.
Hapana, si kweli, kwa sababu ni vile tu unaangalia na artist wenyewe wanakuja, kama kuna budget na kuridhisha basi iko hivyo. Uvaaji mbona nilikuwa navaa tangia zamani. Hao wewe hujui kwamba watu walikuwa wananiambia da, director anajua kuvaa kuliko madirector wote TZ ndio mimi.
Tatizo kwamba watu wanahofia kwamba wanaona kazi zako nyingi sana, wewe umekuwa kama sasa hivi umeshakuwa dalali tu, ukifanya Justin ndo anafanya mchongo wote. Kwa nini?
Sasa unajua hiyo ni professional. Unajua professional yote ya director hautaki kila kitu kufanya wewe. Unajua ehe, sasa watu ambao wanakuambia kwamba mbona amekuwa chawa sijui kazi sijui akitoka huko anafanya Justin.
Amekuwa chawa, hawezi kufanya.
Hapana, sio.
Justin kamzidi mautundu.
Unaona? Hapana. No, hapana. Wale wenzetu wako hivi. Unajua kila unachokifanya wewe haitakiwi umalize wewe. Ushaona? Mtu wa kushoot waga ni mwingine. Mtu wa kuedit ni mwingine. Mtu wa kufanya grading ni mwingine. Mtu wa yani kila yani mpaka video inakuja kukamilika, yani unakuta ni ma directors ambao yani timu ambayo imeshughulika mpaka kukamilisha ile kazi ni watu wengi. So hiyo ndio inaitwa professional. Unaona? So sisi bwana Bongo bwana unakuta ni yeye mtu ana edit huyo huyo anayefanya grading, huyo huyo anayefanya sijui ile kufanya final ya video huyo huyo. Kwa hiyo
Sasa hela sinakuwa haitoshi mzee, kwamba unalipwa hivyo.
lazima uipende kazi yako. Lazima uipende kazi yako kwa sababu gani unajua? Sometimes hela unaweza usipate kihivyo, lakini kitu ambacho kinatakiwa ni kuijali wewe kazi yako. Unajua sometimes sawa artist unakuta anatoa hela ndogo, lakini believe me, yani mimi ninachokwambia ni kwamba yani hii system ambayo nimeianzisha wengine watafuata. Na sometimes unakuta nikianzishaga vitu madirector wengine wanafuata.
Kama kitu gani ambacho ulianzisha na kinakulipa mzee?
Yeah, kinanilipa. Mfano ndio hiyo unaona sasa hivi naanza kufanya kazi zangu nyingi sana nashirikiana na madirector wa nje. Niliona mpaka kuna kazi nyingine wengine wamefanya wameshirikiana na madirector pia wa nje wanaanza.
Lakini hii wanasema ni kama vile imeonekana kwamba Ivan ubunifu wako kidogo unayumba.
Hapana, hii ni professional. Future yangu au dream zangu mimi na focus international. Si focus hapa Bongo. Bongo ashanijua. Unaona? So nishamaliza, ninachoangalia naangalia kwamba nje sasa.
Ushamaliza.
Vipi ndio liteka soko la East Africa kwa ujumla. Ushaona? Siwezi nikawa na focus hapa kwa Tanzania. Mwaka utaisha. Unaisha leo 2020 huko hapo hapo unaisha hivi na una majukumu na vitu kibao, hasa mwisho wa siku unakuwa ufiki mbali. Ila no, ubunifu upo.
Sio kwamba ubunifu umeisha.
Kwa nikipiga dude langu moja tu nawakalisha video zote.
Lakini si ndio hilo linakuwa hilo dude, yani umeshirikiana na Justin au na fulani.
Sasa hiyo ndio professional.
Peke yako haiwezekani.
Hiyo ndio professional ambayo inatakiwa. Professional, kuwa professional yani kwamba unashirikiana na mtu. Unaona hata wewe mwenyewe huwezi shika kamera mwenyewe, unaona ukashika mic mwenyewe, lazima utafute watu. Kuna mtu ambao atakaa hapo utashika mic, bro hapo atashika kamera, then kuna mwingine ataenda ata editing. So wewe utalipwa, huyu analipwa, lakini vile vitu inawezekana hata wewe mwenyewe vyote unaweza ukavifanya. Lakini kitu ambacho mimi pia nacho ni
Wanachohofia ni kwamba Nisha alikuwa anavaa kama wewe na mwisho wa siku sasa hivi kapotea kwenye game mzee.
Sasa kwani naomba niulize kitu.
Alianza kunawa sana.
Kuvaa ndo kunamfanya mtu apotee?
Uko bize sana, mara brichi, mara.
Si kweli, unajua iko hivi, sawa. Sisi Wabongo tuna ulimbukeni pia, unaona. Alafu yani ukishamuona mtu eti kwa sababu eti anavaa sijui anafanya nini, basi unaanza kuongelea. Hapana, ile ni style yake. So mnataka nitangaze Tanzania yangu, nionekane director njaa, njaa njaa, wakati njaa sina.
Wakati njaa huna.
Lazima nitangaze nchi yangu kwamba bwana TZ Tanzania kuna director mkali, kwanza anajua, na ukikutana naye lazima ujipange mwenyewe. Unajua sometimes nikienda hata nikikutana na madirector wengine au artist wengine nje ya nchi, like wanaogopa au yani the way mtu mwenyewe unavyoona.
Kutokana na jinsi ambavyo umevaa, umebring.
Mwingine pia anajisifia kwamba okay, niko nafanya kazi na director ambaye pia ana muonekano mzuri na anavaa vizuri, anaweza akanishauri hata mimi mwenyewe jinsi ya kuvaa nguo zangu, maybe sitohitaji stylist.
Mimi naweza nikawa stylist peke yake, kwa stylist yule artist. Unafikiriaje hiyo? Asitumii nguvu nyingi kuvaa, kwa sababu mwili wangu tu wenyewe ni enga. Ukiweka chochote hata magunia tu nakaa.
Na tusitegemee kwamba unapotea ila unaenda kimataifa.
Naenda kimataifa. Yaani ukiona tu kazi zangu tu ziko we support cause hii inainua pia nchi yetu. Kunakuwa kuna changamoto pia unavyoshirikiana pia na madirectors wa Bongo. Ukimpa kazi yako sometime pia unamlipa, najua, ila anachelewesha pia kutoa ile kazi. Yaani kuna ile umimi kusema ya kwanza ukimpa atafanya vizuri, ya pili atafanya vizuri, ya tatu anaanza mbona kama dili au anatembelea mgongo wangu. Sasa
Anaona kama vile unatumia nguvu yake.
natumia nguvu yake, lakini kumbe sio.
Kwa hiyo ukaamua uwapishe.
Ananielewa basi namlipa. Mbona watu wako wengi wakina Msafiri pia sana wanafanya hivyo. Atashoot lakini editor ataedit mtu mwingine. Grading atafanya mtu mwingine. Lakini mimi nimetoka Tanzania zaidi, nimeenda kimataifa zaidi. Kimoja unajua, yani Bongo video zetu zinafanana sana. So mimi najaribu no.
Kwa hiyo unahisi ukimpa hamna ubunifu.
Sio, najaribu kwenda tofauti pia. Najaribu kwenda tofauti, cutting zetu zinafanana, rangi zinafanana, rangi ya huyu itafanana na huyu, rangi ya Hanscana itafanana na Kenny, ya Kenny itafanana na Msafiri. So mimi najaribu kwenda tofauti zaidi, kwenda kibiashara. Mimi niko kibiashara. Mimi siko ile unapata hela tu unaweka mfukoni, hapana. Mimi niko kibiashara zaidi.